Ndugu wanahabari, kama alivyokwisha kutangulia mzungumzaji aliyepita, meneja mkuu wa kampuni yetu ya Jatu, tunazo fursa nyingi ambazo ziko ndani ya Jatu, lakini mimi nitaenda kujikita hasa kwenye neno zima la kusema kwamba tunajenga afya na kutokomeza umaskini. Kampuni ya Jatu ni kampuni ambayo inaanzishwa na vijana, na wengi wetu kama mnavyotuona hapa ni vijana ambao tuliona kwamba ni vyema tukaweza kuungana na vijana wengine tukatokomeza umaskini kwa kupitia chakula ambacho tunakula kila siku. Kwa hiyo tunajenga afya kwa kutumia chakula, lakini vile vile tunatokomeza umaskini kutokana na kipato kinachopatikana kwenye chakula tunachokula kila siku. Kwa hapo moja kwa moja ninakuja na fursa au kampeni ambayo tuko nayo inayoitwa Kula Ulipwe. Vile vile hii kampeni ya Kula Ulipwe tutaenda kuwashirikisha vijana wengine ambao wako huko mavyuoni kwamba kwa kupitia Jatu PLC wanaweza wakanunua chakula, lakini kama wakinunua chakula mtu anaweza akapata kuanzia 30% ya kila product atakayoinunua faida yake. Kwa hiyo tunao mfumo wa Jatu Market App ambao unamwezesha huyu Mtanzania au huyu mwanachuo na watu wengine ambao huko bila kujali rika, wa mama wa baba, wanaweza wakadownload huu mfumo. Lakini huko mavyuoni wanachuo wawe tayari kwamba tunaenda pia na kampeni ya Kula Ulipwe, na wanaweza wakanufaika, wanaweza wakachukua fursa huku wakaweza kunufaika hata kabla hawajamaliza chuo wakiwa kule. Kwa hiyo niwakaribishe sana, mimi sitokuwa na maneno mengi sana, watusubiri huko mavyuoni. Mbali na Kula Ulipwe kutakuwa na fursa nyingine kama huko mawazo na mitaji vinapokutana, Jatu Talk, lakini vile vile kutakuwa na Jatu Pesa, masuala ya mashamba na fursa nyingine kede kede. Basi niwakaribishe sana wote.